Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Inanukia hiyo, inanukia sio anawasha huyu.
Jamani, shemu arudi tu. Shemeji, bado unaoga? Cheza na mimi wewe. Jamani baba. Fanya haraka. Mtoto anaoga. Mbona hasira?
Wakwe zangu. Hamjambo?
Hatujambo baba.
Baba.
Baba, umepata habari? Antoni kaja.
Tony, wewe.
Antoni kasharudi, nakwambia hivyo kapa kaingia ndani kaenda kuoga. Mimi akija hapa nimwambie aje hapa nimpe ukweli wote. Nimwambie tu ajue apate ukweli wote kwamba nani ana mimba.
Mambo gani tena?
Aya, namweka wazi, namweka wazi. Tamficha mpaka lini? Mweka wazi. Naambia kwamba pale tayari ana mimba. Ana mimba tayari.
Yaani leo tu hapana. Subiri siku moja mbili tatu ndio namwambia.
Ya nini baba? Vikae kae vipoe. Vipoe vitapoa baba hivyo.
Njoo. Hey.
Mama naye
Kuwa na subra mwanamke.
mpaka
Huna hata subra. Maana nilikuwa nakuangalia unavyojiongelesha.
sisi nitaka niseme ukweli. Karibu kae.
Vipi wewe unaumwa?
Hapana baba, nipo. Nipo.
Unaumwa?
Ah, no.
Naona kama uko sawa.
Mbona umemwona?
Mtoto wangu tangu mdogo mpaka hivi.
Ulikuwa umelala?
Yuko ndani tu na simu.
Leo nina furaha. Ndio nikarudi leo. Mungu asante. Mama naoga.
Baba, shikamoo.
Mama, hujambo?
Sijambo baba, shikamoo.
Habari ya safari?
Salama.
Pole na safari.
Asante. Brother, vipi?
Safi vipi?
Ah, safi.
Kwema.
Kwema brother hapa.
Mkoani tunakupenda.
Sasa tunabadilisha leo.
Karibu sana.
Shem.
Haya, shatoka kuoga.
Nipe ubuyu sasa.
Sasa Shem, mimi hapa nataka nikwambie.
Yeah.
Yaani tu kama surprise, yani surprise kwamba nani pale mke wako pale ana mimba. Yaani surprise, ana mimba pale tayari. Tayari. Tayari.
Unasema?
Shamaliza tayari ana mimba.
Wewe
Au na ngofa.
Hiyo mimba umeitoa wapi? Mimi na miezi 8 kasoro sipo. Sasa hiyo mimba je, nimekurushia kwenye Bluetooth? Au umeitoa wapi hiyo mimba? Nataka uniambie hiyo mimba umeitoa wapi?
Jamani.
Mungu nisamehe.
Tatizo sio kusamehe, tatizo ni kwamba mimi nimetoka na miezi 8 inakaribia.
Kabisa kabisa kabisa.
Cha ajabu wewe mjamzito naambiwa. Sasa hiyo mimba nimekutumia kwa Bluetooth?
Sema mimba ni ya nani?
Rukia.
Mungu nisamehe.
Rukia, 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 Rukia.
Baba nisamehe.
Naomba nisikilize. Mimi baba mkwe wako. Huyu mama mkwe wako. Na hii hapa iliyotuzunguka ni familia. Sasa mimi naona tu bora tu useme kwa sababu kila kitu kitakuwa wazi. Naomba tu useme.
Mimi ninachohitaji mama, baba upo, mama yupo, shemeji, kaka, ninachohitaji aseme ukweli. Hiyo mimba ni ya nani? Basi.
Sema ukweli. Sema ukweli mambo yajulikane kwamba mimba ni ya nani?
Njoo. Kama umemeza 4G.
Ukweli unamweka mtu huru siku zote.
Sumpe mwenzio nafasi basi.
Ndio aongee sasa.
Na unaongea wewe tu.
Unaongea sana.
Rukia, tunakusubiri wewe.
Mwachie nafasi, mwachie nafasi.
Si tuambie hiyo mimba ni ya nani?
Sema.
Rukia, tuna kazi zetu za kufanya.
Bwana.
Wazi.
Maana pita hapa mtu ananiangalia, toto kunipokea, nipokei wala nini, nikatulia tu.
Ndio maana mimi nikaona shemeji yangu ngoja mimi nije nikupokee.
Angel, Angel mke wangu wewe. Mbona mpana hivyo?
Mwanamke mbaya sana. Huyu
Kamera 4G.
Rukia.
Nisamehe Mungu, nisamehe.
Yaani msamaha sio tatizo. Tatizo ni kwamba nahitaji kujua hiyo mimba umeitoa wapi? Rukia.
Madaktari, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Leo ni utukufu wa hali ya juu, nimekaa huku daktari, huku daktari, mchungaji nipo katikati.
Amina. Ni upako kweli.
Huu ni upako wa hali ya juu.
Ndio. Ndio, ndio.
Bwana, mimi kwanza ninafurahi kuona tuko hivi, lakini Dr. Timotheo nafikiri utashangaa kwa nini tumekuita. Kubwa ni kwamba ni jana au leo asubuhi tulikuwa tumekaa na kuzungumza juu ya issue bwana.
Hivi siku ambayo uliitwa kule kwenye ile hospitali pale kwenye kugadi vitu fulani pale.
Ni jana asubuhi ndo niliitwa hospitalini kule kwa ajili ya masuala ya upasuaji.
Ah, ilikuwa ni jana.
Jana.
Yeah.
Basi jana bwana, wakati tunaendelea na upasuaji, sisi huku tunakusema, yaani tunakuteta.
Naniteta tena?
Tumekuteta kweli kweli. Nahisi ulikuwa unafanya upasuaji afu unajikwaa chini.
Kwa ubaya au kwa heri?
Hamna, ni kwa heri mzee.
Okay.
Ni kwa heri. Kwa nini nasema kwa heri? Sisi tumekuwa kama ni familia moja. Sawa, daktari, mimi ni mchungaji, lakini nje na hivyo sisi ni marafiki.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda ambao huwa tunakaa na kuzungumza mambo yetu sisi wenyewe binafsi. Kuna kitu nilisahau. Nashukuru nilipata kale kamzigo. Sasa tabia yako ile nikwambia nitumie ka 20 ukatuma 70 kama vile nilihisi. Wache bwana, huwa sipendi.
Ndio.
Huwa sipendi. Sasa huyu Dr. Timotheo nitakuja nitamtandika gari. Nitataka usafiri moja kwa moja. Na nia kumtandika gari huyu
Karibu bwana, karibu.
Eh,
nikiwa naenda kutoa neno sehemu fulani huku huku kidogo na mimi nakaa.
ndio. Yeah.
Karibu sana.
Yes, ndio sababu ya sisi kukutana. Sisi ni familia, sisi ni ndugu. Bwana, shukrani sana.
Amina, amina.
Lakini Dr. Timotheo, kubwa zaidi, sisi tulikuwa tunazungumza juu ya taarifa ambayo ilitufikia, ambayo tulikuwa tumekaa pale, mimi, wewe pamoja na Juliana, ambaye Juliana mimi nikasema ni mke wetu. Sawa? Kutokana na mazingira ambayo tunaishi ya urafiki. Kama familia ni ya kwetu, kwa hiyo wewe ni wa kwetu. Kwenye matatizo yako sisi tutashiriki kwa 100% kuhakikisha unakuwa sawa. Na Dr. Loki hapa tulikuwa tumekaa tukazungumza mawili matatu, sio kwa ubaya, lakini nia tulitaka tukuondoe katika mstari D na tukulete katika mstari A. Sawa. Mstari D kwa nini? Wewe ni Mkristo na tuko pamoja hapa na unafanya vizuri ibada, umekuwa ni mfano mzuri kwa baadhi ya watu wanakusifu. Kuna muda anaweza kufuata mtu anakuambia, mchungaji, natamani kuwa kama Dr. Rock. Kwa hiyo wewe tayari ni kioo cha jamii. Sawa. Sasa sisi tunataka tukutoe kwenye upande wa vileo, tukulete uje kwenye masuala ambayo yatakuwa ni ya kujenga. Hata kama utakuwa unatumia isimbuguzi mkeo, lakini sio jambo zuri kukitumia mtu Mkristo, kwa sababu unaifahamu vizuri Biblia.
Naongea na wewe. Sawa? Kwanza ni utanieleza. Utanieleza hiyo mimba.
Antoni,
Baba.
atakueleza. Kaa utulie.
Atasema.
Kaa utulie mwanangu.
Baba.
Mimi nishakwambia kitimtimu cha Antoni, kitimtimu cha Antoni. Antoni kaa mwanangu, mimi nakufahamu. Kaa mwanangu, kaa.
Nahitaji aniambie sasa hivi hiyo mimba ameitoa wapi?
Leo useme.
Yaani wewe ni mbea, ni mbea.
Hamna.
Anashindwa kusema. Baba, maamuzi ninayochukua naomba nisimamiwe baba.
Jamani, usisababishe tukaongolewa meno hapa.
Sawa?
Antoni mwanangu, tulia mwanangu.
Hivi Rukia, unashindwa kuongea hichi kitu?
Daniel, una matatizo?
Hamna.
Sasa vipi? Mbona kama unataka kukojoa?
Eti. Wewe mdogo wako.
Aseme hiyo mimba ameitoa wapi?
Baba, niombe msamaha.
Sasa nitakuombeje msamaha hata kama hujasema? Nitakuombeje msamaha? Au ulikuwa unatania kwa hiyo mimba hauna?
Naomba unisamehe.
Hamna msamaha namna hiyo. Sema mimba umeitoa wapi?
Mume wangu.
Sema, sema. Sema ukweli wote ujulikane.
Ina maana huwezi kusema?
Mimba.
Hebu sema.
Mimba ni
Usharogwa tayari, sema.
mimba ya kakako.
Wewe unamsingizia wewe. Wewe unamsingizia wewe.
Baba, ukweli muulize baba.
Unamsingizia wewe.
Hapana, mume wangu ni kweli. Hata ataambia ukweli. Aliniambia nisiseme, hata ile mimba ya kwanza ni ya kwake.
Wewe si ulisema ya Ramadhani wewe?
Huyu muongo sasa.
Aliniambia nisiseme.
Wewe ni muongo. Umesikia? Mwanzo mimba umesema ni ya Ramadhani. Nakumbuka vizuri. Alafu mimi sio mtoto mdogo. Umesema mimba ni ya Ramadhani. Hii ya pili nayo unajifanya mimba ya kaka. Kaka hawezi kufanya vitu kama hivyo. Utasema ukweli. Yule aliyokupa mimba ya kwanza na ndio huyu huyu atakaye kuwepo kukupa mimba ya pili.
Hamna, mume wangu ya kwake.
Hamna.
Atakuwa anasema ukweli shemeji, yule sio mtoto mdogo.
Baba. Baba.
Kwa shemeji wewe una uhakika na hili?
Mama.
Sio mimi. Sio mimi.
Huyu muongo mgombanishi, anataka atugombanishe. Mwanzo wewe umesema kabisa mimba ni ya Ramadhani ile ya kwanza. Alafu tena safari hii unaniambia eti ni ya Daniel. Hicho kitu hakuna.
Hamna, msimpinge na kwa sababu mwenzenu ndo mmemwambia aseme ukweli. Huo ndio ukweli wake. Kumbe anayefanya uchafu wote huu ni mume wangu.
Antoni. Daniel.
Mama. Baba.
Pole mwanangu. Daniel. Najua anakusingizia. Na ukisingiziwa yani inauma sana Daniel.
Sawa? Bible unaijua vizuri kabisa, haikuruhusu kufanya mambo haya. Lakini nafikiri si tulifikia tamati nzuri baada ya kusema tulimwambia mkeo akuombee na nini, lakini tukafikia sehemu tukasema hapana, ngoja tumuite rafiki yetu tukae naye tujaribu kumkumbusha aachane na haya maswala, si ndio Dr. Rock?
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo Dr. Timotheo, hilo ndo dhumuni la sisi. Au Dr. Rock, una jambo la kumwambia pia la kumwongezea Dr. Timotheo? Mimi najua nimuelewa sana.
Ya, kwa mimi binafsi, kwa sababu mchungaji tulishakaa na kuzungumza tuunganishe nguvu moja. Wewe umeshaongea, mimi sina cha ziada, ila kwa kuchangia tu Mawili matatu. Kiukweli Dr. Timothy, wewe ni rafiki yangu, ni zaidi ya ndugu kwa sasa hivi. Kuna something tuna share in common. Huku daktari, ofisi moja, sometimes tuna vitu vingine ambavyo viko nje, kuanzia matatizo ya kipindi kile na mpaka umefika hatua kwenye ndoa, nimekuwa msimamizi. Kuna hivi vitu hivi vya mambo ya duniani kiukweli sio vyema, sababu shemeji anateseka, shemeji moyo wake unakuwa unabeba uzito sana. Kwa hiyo tulikaa mimi na mchungaji baada ya kupata taarifa hizo. Mchungaji alipata taarifa kupitia nyinyi wenyewe, na pia shemeji naye alikuja kwangu, labda kama ulikuwa ufahamu hilo, alikuja kwangu sababu anajua kabisa mimi na wewe tunaweza tukakaa tukazungumza. Lakini kabla ya mimi na wewe kukutana, ikabidi tukae tuzungumze na nizungumze na mtumishi, tukapata wazo la kukuita ili tuweze kukuweka sawa katika hilo. Kiukweli hizo tabia haziko sawa. Ijali familia yako, simamia nyumba yako.
Na bahati nzuri pia amepata mwanamke mzuri, mke wake mzuri, kwa sababu mimi kipindi kile sijatambua kama ni mtu wake.
Yeah.
Kuna siku nilikuwa nimeona kanisani amekaa, nimekaa na ubiri, lakini nilikuwa namwangalia kwa backside, yani nasema unajua na sisi wachungaji ndio tunatakiwa kuoa.
Ndio. Mtumishi.
Sasa ndugu yangu kumbe ni mtu wake, na imewapendeza zaidi, wamefikia mpaka kwenye hatua ya ndoa takatifu.
Mtumishi.
Kwa hiyo hebu tunakuomba usimame na kuijali familia, kwa sababu tunajua sasa mnaenda kwenye hatua ya kupata watoto nini, kwa sababu ukiwa ni mwalimu mzuri kwa mkeo mpaka kwa watoto wako itakuwa ni jambo zuri. Au Dr. Timotheo, labda waweza sema lolote kuhusiana na hicho?
Kwanza niwashukuru sana Dr. Rock, we have been friends like brothers.
Yeah.
Tumekuwa familia, umenisaidia katika vitu vingi vya kiofisi na vya kifamilia. Sema apply kwa mchungaji Yakobo, umekuwa mtu mwema sana kwangu, umekuwa baba wa kiroho, pamoja na mambo mengine ya kifamilia umeyabeba kama mtu wako wa karibu. Kwa hiyo nashukuru sana.
Najua anakusingizia.
Baba, sio kwamba nasingizia. Sio kwamba nasingizia.
Ni kweli. Wewe una sio mtoto mdogo. Kwa nini tufiche maovu?
Daniel. Oh kaka.
Antoni, mdogo wangu. Ni kweli anachozungumza Rukia. Mimba ni ya kwangu. Lakini mdogo wangu Antoni, naomba nisamehe. Antoni, shetani alinipitia.
Kaka, umeamua kabisa kunisaliti mdogo wako.
Antoni, sikuwa najua hilo.
Yaani Rukia, tumeamua kabisa kutuchanganya mimi na kakaangu.
Mdogo wangu, naomba nisamehe. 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 Nisamehe Antoni.
Hapo
Baba na mama, naombeni radhi katika hili. Nakubali ya kwamba mimi ndio nimesababisha yote. Naomba nisamehe baba na mama.
Kwa maana hiyo
Shetani alinipitia baba, sitarudia.
Alikupitia mimba ya kwanza, akakupitia na mimba ya pili. Kwa kweli kama pilipili mwendo kasi.
mume wangu, acha kulia uongo hapa. Yaani wewe ndio unayetuchafua humu ndani. Yaani unanidhalilisha mimi mke wako. Kweli?
Baba.
Antoni njoo.
Baba.
Antoni njoo.
Baba. Baba, naomba nisamehe baba.
Antoni njoo. Antoni njoo.
Baba.
Antoni njoo.
Baba. Baba, mbona mnasuluhisha?
Antoni njoo. Sikiliza mwanangu. Kila kitu kitakwenda sawa.
Mama.
Usimchukie kaka yako. Sawa?
Mama.
Usimchukie kaka yako. Kila kitu kitakwenda sawa.
Mama, naomba msamaha mama.
Sura yangu nitaiweka wapi?
Msamaha gani kwa uchafu kama huu jamani? Msamaha gani unautaka wewe? Uchafu kama huu.
Nakosea.
Yaani kaka kabisa anafanyia vitu kama hivi baba.
Nisamehe. Lakini nimefanya tendo baya sana katika familia na ndani ya heshima yetu.
Sawa, nenda nenda ndani. Tutamaliza. Sawa. Wewe nenda ndani.
Yaani
Nisamehe jamani, mnisamehe jamani, wazazi wangu jamani. Eti mke wangu.
wewe hapo hapo.
Naomba jamani,
Kumbe na ndio maana mwanzo ulikuwa unasema mimi na ushahidi na ushahidi, kumbe hata ya kwanza ilikuwa ya kwako. Kumbe una haya wewe, unazaidi humu ndani. Ishia nzuri wewe. Na wewe ndio unasababisha, na wewe ndio unasababisha. Unaangalia nini?
Wewe ndio balaa lote humu ndani.
Balaa gani wewe ndio umenipa mimba? Ya kwanza umeniambia nisiseme ndelama. Ya pili tena unaambia niondoke, niondoke nenda wapi? Sio.
Rukia. Kwanza nilikuwa sikupendi, nilikuwa nakutumia tu kama chombo cha starehe. Kwa nilikuwa kitu. Unatoka kwa nini?
Siondoke.
Lakini kwa jambo hili la leo naomba tu niwe mwazi. Sipo katika upande wenu. Nikisema sipo katika upande wenu ni kwamba naomba niwe tofauti na nyinyi. Unajua kuhusu swala langu mimi na Nesi Juliana tulizungumza na mchungaji Yakobo hapo hivi. Na tumezungumza kwa kina sana. Swala lake lilikuwa ni kuchelewa kurudi nyumbani na masuala ya kutumia kilevi. Na ukiangalia masuala ya kurudi nyumbani kuchelewa, nilimuelezea vizuri kwamba bwana wanachelewa, kuna emergency kama unavyosema jana nilikuwa kwenye hospitali nyingine. Kuhusu kilevi nikamwambia bwana nitapunguza, ni swala la taratibu taratibu azidi kuniombea, na nikamuomba msamaha kwa swala la binadamu. Lakini kitu ambacho mimi sijapendezwa nacho, anafanya rotation kwa marafiki zangu. Leo yupo hapa, kesho yupo hapa, kwa ajili ya kuzungumzia hilo swala, jambo ambalo tulishalizungumza mimi na wewe. Ni kitu ambacho sijapendezwa. Kwa sababu Juliana kuhusu swala la ulevi alikuwa analijua tangu tunaanza mahusiano, uchumba mpaka namuoa, anajua mimi natumia kilevi. Na shahidi ni Dr. Loki. Loki alikuwa anajua. Labda wewe ndio usiweze kujua kwa sababu nilikuwa nakunywa kwa kujificha. Lakini kwa Loki na wengine walikuwa wanajua.
Natoka moyoni, kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.